Mtazamaji, hivi sasa nakupeleka moja kwa moja hadi Mombasa Hospital. Utakumbuka kwamba ni hospitali imefungwa baada ya kile kisa cha moto hapo jana usiku, imefungwa kwa muda. Hebu tusikize usimamizi una yapi kusema kuhusiana na hospitali hii.
From the experts on what would have been the cause of the fire and what next, whether the building is safe for people to access and whether at all we can start. That will be communicated in due course. As far as we can tell you now, the outpatient department is come back to life. It's started working on a manual system, but the remainder of the hospital is quiescent. Quite a large area of the hospital was not affected by the fire, but we need to wait for the experts to tell us about the safety of accessing the building and use of the equipment that we have.
Hasara gani ambazo mnakadiria kufikia sasa?
We lost both the male and the female ward and the physiotherapy department. Adjacent areas to that, like the switchboard, a part of the reception, are not functional at the moment, even though they were not completely destroyed. The maternity is not accessible, even though it was not destroyed by the fire, but it's been affected. So literally half the hospital is not functional for now. The bed capacity is worst affected.
Na je, pengine tunajua kwamba ni idadi ya watu wangapi waliokuwa hospitalini wakati mkasa huo ulipotokea?
Wakati mkasa huu ulipotokea kulikuwa na wagonjwa ambao wamelazwa 88, 68, na wote walihamishwa wakapelekwa kwenye hospitali jirani ambazo ziko hapa, na wagonjwa wote ambao walihamishwa walihamishwa bila ya madhara yoyote ya kuwatokea, na mpaka sasa wako wanaendelea na matibabu kule hospitali zingine. Walienda na wauguzi wao ili matibabu yaweze kuendelea bila kukatizwa.
Na je, pengine kuna baadhi yao ambao walikuwepo katika kitengo cha ICU walikuwa wangapi na vilevile waliweza kushughulikiwa kivipi?
Hiyo orodha hiyo kwa wakati huu hatuwezi kukupatia, lakini wale wote ambao walikuwa kwenye hicho chumba cha wagonjwa mahututi, nasari ya watoto wachanga na kwenye ward za kawaida, wote walitolewa bila ya kuwa na mkasa wote.
Umeweza kukadiria labda ni hasara ya kiasi cha pesa ngapi?
Sio rahisi kuweza kuelewa kwamba mpaka wataalamu watuambia kwamba ni hasara kiasi gani ambayo imetendeka. Sisi wenyewe hatuwezi kujua.
Lakini mmethibitisha kwamba ni kiwango fulani cha hospitali kiliweza kuteketea.
Hivi imesemekana ni general ward yote juu ya upande wa wanawake na upande wa wanaume, na vile tumesemea kwamba hapa chini mahali ambapo tunatumia kama mahali pa kupatisha habari hapo pametatizika kwa ajili ya moto. Na kwa hivyo wao ambao ni wataalamu wanaoangalia hiyo vitu ndio watakuja kutuelezea kwamba hasara ambayo tumepata ni aina gani.
Pengine tu ujaribu kutuelezea, pengine kujaribu kutuelezea kwa sikia sasa, huu moto huu ulianzia wapi na ukaenda hadi wapi?
Huu moto ulianzia pale female ward kulingana na vile tulivyoelezewa kwenye paa. Chanzo cha huo moto mpaka sasa hakijabainika. Ni kwamba tu watu wafahamu kwamba zile ofisi za madaktari ambazo ziko hapa hospitalini ziko wazi, maanake upande huo haukudhurika na moto. Yeah.
Naam, ni baadhi ya wakuu katika sekta hii ya masuala ya afya katika hospitali hii ya Mombasa akizungumza nasi kuhusiana na kilichojiri hapo mwendo wa saa 2:30, wakisema kwamba kulingana na wao bado hawajaweza kubaini chanzo kamili. Lakini hapo jana tulipoweza kuzungumza na afisa wa polisi kutoka kitengo cha afisa wa polisi kutoka mkoa wa Pwani Bwana Yashir Rokuba akaweza kutueleza kwamba chanzo kulingana na wao waliona kwamba ni mlipuko wa gesi, lakini kwa sasa wanasema kwamba uchunguzi zaidi unaendelea, bado hospitali hii haijaanza kuanza shughuli rasmi, lakini kwa sasa wale wagonjwa ambao wanapaswa kuingia na kutoka wanaweza kupata matibabu. Manake upande huu hapa ndio kulikuwa na moto na hivyo basi hakuna chochote ambacho kinaweza kuendelea, lakini katika upande wangu wa kulia hapa kuna baadhi ya sehemu ambazo zinaweza kuendelea, na wanasema kwamba wanafanya kile ambacho kinahitajika kuona kwamba kila mgonjwa atakayefika katika eneo hili awe ni mgonjwa ambaye anaweza kufika kwa kupata matibabu ya kuweza kuondoka, basi aweze kupata matibabu na kuweza kuruhusiwa. Lakini kwa wagonjwa ambao labda ni wa kulala katika hospitali hii kwa sasa hawawezi kuhudumiwa. Na pia akaweza kutaja idadi kamili ya wagonjwa 68 ambao walikuwa hapa na kuweza kupelekwa katika hospitali mbalimbali. Hivyo basi tutazidi kuwajuza watazamaji wetu kile ambacho kinajiri katika kaunti hii ya Mombasa na hususan moto huu ambao uliweza kuzuka hapo jana na kuweza kudhibitiwa kwa muda wa saa 2 au 3 hivi. Nimrod.
Na Francis Mtalaki, kabla sija kuruhusu uondoke, pengine maswali mawili tu hivi, sikuweza kusikia ikiwa wameweza kubainisha ni lini wanatarajia hospitali kufunguliwa, punde tu baada ya uchunguzi ama kitu gani kitakachofuatia? Maanake hawajasema lini hospitali itafunguliwa. Alafu pili, tunavyofahamu Mombasa Hospital ni hospitali ambayo inahudumia watu tabaka mbalimbali, hususan tu ambao wana uwezo wengine, na pengine wengine hutegemea huduma za kupata matibabu hospitalini mara kwa kadhaa, na wengine hata majumbani kwao. Je, sasa hivi wanaweza pia kutoa huduma kama ni wauguzi majumbani mwa baadhi ambao wangekuwa ni wateja wao, ama pia shughuli kama hizo zimesitishwa?
Na iwapo Nimrod nimekupata vizuri, ni kwamba baadhi ya mambo ambayo wanasema na mikakati ya kwa sasa ambayo wanajaribu kuiweka ni kwamba wanataraji kwamba kwa yule mgonjwa ambaye labda angependa kupata matibabu ya kuondoka tu, anaweza ni mgonjwa ambaye anaweza kutembea, tuseme kama ni homa na masuala kama hayo, basi huduma kama hizo wamesema kwamba wameshaanza kuzitekeleza, na hii ni kupitia sehemu ambazo wanasema kwamba hazikuweza kuathirika na mkasa huo wa moto. Lakini kama unavyoona pia kuna ile gari la wazima moto la serikali ya kaunti Mombasa limefika hapa, na naonyesha pia kuna shughuli ya kuweza kuhakikisha kwamba ule moto sijui kama umeweza umezimwa katika upande wa pili, manake jumba ni zaidi ya mbili ambazo zimeweza kuathirika, na wanapoingia ndani sasa labda ni kuweza kusafisha safisha na kuhakikisha kwamba kila kitu kishwari kwa ile shughuli ya wagonjwa kuanza kuingia. Lakini kwa wagonjwa ambao watakuja kulazwa ama kuja kupata matibabu ya zaidi ya siku moja, basi hiyo hawawezi kutekeleza shughuli hizo muhimu katika hospitali hii. Na kwa kukamilisha ni kwamba wanasema pindi tu uchunguzi utakapokamilika na mikakati yote itakapofanywa, hususan katika ile wodi ya wanawake na watoto ambayo ziliweza kuathirika, basi hapo ndipo wanahisi kwamba shughuli nyingi zitakuwa zimeanza kuanza rasmi. Lakini kwa sasa sehemu hizo mbili ziliweza kuharibiwa pakubwa na moto huo, lakini kwa sasa hawawezi kuendesha shughuli hizo. Kwa sasa wanachofanya pia ni kuhakikisha kwamba zile shughuli ndogo ndogo zinaweza kufanyika na wale wateja wao wa kawaida waweze kufika katika eneo hili. Upande wa pili pia wafanyikazi walioko katika sehemu hii naona pia wanazidi kusonga kuelekea katika zile sehemu ambazo huenda ni sehemu za kufanyia kazi, na hiyo inakuonyesha kwamba huenda katika siku moja mbili hivi huenda labda wale wagonjwa kuingia na kutoka wakaweza kuendelea kupata matibabu, jinsi wakuu wa hospitali hii ya Mombasa wameweza kuzungumza nasi. Na tunaona pia wale wa maafisa kutoka kaunti ya Mombasa wakijaribu kuhakikisha kwamba mle ndani pia kwa usalama, manake kuna majengo mawili yameweza kupakana na sehemu ambayo iliweza kuathirika pakubwa hapo jana. Hivyo basi lazima waweze kuingia ndani na kuhakikisha kwamba kila kitu kishwari. Nimrod.